Ubomozi katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos ukiingia siku ya tano hii leo. Baadhi ya viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti wakifika eneo ile kujionea hali ilivyo, ila maafisa usalama walioshika doria wakiwazuilia kuingia katika shamba linalozozaniwa.
We are not destroying, we are doing the exact thing what was required to be done. Bringing
Raila Odinga akimlaumu Rais William Ruto kwa masaibu ya waathiriwa hao, akisema kuwa Rais Ruto aliwaahidi Wakenya kwamba chini ya serikali yake hakuna ubomozi utakaofanyika bila kuzingatia haki za kibinadamu, jambo analosema rais ameenda kinyume na matamshi yake.
What is going on here is forced eviction, the exact crime Ruto promised to bring to an end in July last year. It's a gross violation of human rights, the right to adequate housing at a time the administration purports to be working to ensure that everyone has shelter.
Odinga pia akionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa mahakama, akisema kuwa uhuru wa mahakama umeingililiwa, akisema pindi tu uamuzi ulipotolewa, matinga ya kufanya ubomozi yalikuwa tayari kutekeleza jukumu lile.
Mahakama ilitoa uamuzi siku ya Ijumaa, na siku hiyo ya Ijumaa hao watu tayari walianza kubomoa manyumba hapa. Nani alijua ati uamuzi itakuwa namna gani? Walikuwa wameshajua tayari uamuzi itatoka vile ilitoka. Hii yenyewe inaonyesha kwamba mahakama zetu imeshikwa teke. Nilisema juzi ati mahakama na bunge letu wa kitaifa wameshikwa teke.
Viongozi hao aidha wakitaka uchunguzi kufanywa kuhusu shamba hilo na hatua za kisheria kuchukuliwa kwa watakaopatikana na hatia.
We can't let this continue to go on unchallenged. We are determined to ensure that cruel crime is answered for. Somebody will have to take the responsibility for this bestiality. The Kenya Kwanza administration must immediately halt any further demolitions. It must share with the victims and the country the immediate plans to pay compensation for the property that has been unlawfully destroyed and to find alternative settlement for the victims.
Raila akiongeza kuwa ni haki ya kila Mkenya kuwa na pahali pa kuishi, akisema kuwa ubomozi huo unatekelezwa kinyume na sheria. Dennis Mwendwa, Undugu TV.